Mimi nashangaa na wewe mke wangu, nakushangaa.
Nishangae tena zaidi. So una expect nini Lydia kisha nimwagia maji?
Sasa wewe
Anajua bei ya nguo?
Sasa nguo na mwanadamu ipi ina thamani zaidi? Mbona hukui na utu mke wangu? Lydia.
Unaita mimi Lydia?
Unanipiga mimi?
Nakupiga?
Unanipiga mimi?
Lydia amekuingiaje akilini?
Yaani umefika hatua ya kunipiga mimi mumeo. Wanipanda kichwani sio?
Acha nikupande.
Wanipanda kichwani mimi.
Acha nikupande.
Sasa umenipiga umepata nini? Umepata nini?
Karibuni.
Thank you. Tofauti.
Tofauti gani?
Wewe angalia. Karibu.
Nikaribie nini? Unakula nini? Chakula yenye Lydia amekupikia ndio unaweza kula. Yangu huwezi kula. Utazikula zote.
Leila, mambo poa sana, niambie. Uko poa? Niko poa. Long time. Niko poa, niambie.
Mercy.
Mbona umechapachapa hivi?
Tena sana.
Angalia nguo yako. Nini ambayo ilitokea? Na vile shule ulikuwa smart sana. Nini?
Hakuna lolote brother. Niko sawa.
Niangalie mimi.
Brandi. Umechukua gani?
Nimechukua hiyo lakini mimi tumesema zaidi.
Oh.
Yes.
Hai. Unaendeleaje? Mimi naitwa Bruce. Brandi ni mke wangu.
Mimi ndo basi.
Masi. Nice name. Na nyumba ikaa vizuri pia.
Thank you.
Yeah. Okay, tumekuja tunaangalia angalia mambo material kidogo hapa tukamalizie mambo yetu.
Kabla tuende, acha nikusaidie pesa. Thank you.
Okay, bye. Nimesikia kumwongelesha vile za kusema shule.
Hii gari yako ama umeomba?
No, hii ni ndogo sana. Ni ndogo. Mimi nakwambia magari niko nayo, hata hii kwenye pili ya Ulaya. Niko nzuri sana. Ukiona
Hani, Brandi,
Wewe toa gari twende.
una nini? Unaumwa? Mimi kila siku nakwambia mke wangu, kuwa mstaarabu. Sasa unaona, umeenda umejipiga kifua, sasa umekasirika. Haya, wewe endelea, tuna kaa hivyo hivyo. Wewe hujui kuishi na watu kabisa, mke wangu. Kila unayemwona umdharau. Usidharau watu, kila siku nakwambia usidharau watu, awe mdogo mkubwa, heshimu watu, jua kuishi na watu. Brandi.
Nimekwambia toa gari twende.
Oh my God. Mimi ni nani? Lakini leo umepatikana.
Masai. Weza leo naona inakaa vile inakaa.
Ana bamba. Ana bamba. Anasikia, ngoja kwanza nasikia ile mambo ya weza Ulaya ndio ya leo. Sasa hii ukiona namna hii akipatana ndo sasa anavaa koti. Na naona mimi amejipanga.
Usiwe hivyo mawe. Wewe tayari ndio huyu mtoka leo hivi.
Angalie. La. Na ametoka. Sasa
Lakini mbona unakuanga mrefu sana?
si unajua mara nyingine hata simba anapiga kelele lakini anatulia. Si akiongea mzuri anatulia. Kwani
Ni nzuri lakini
mbona anakuwa na wasiwasi?
sasa sina wasiwasi.
Ni nini sasa anafanya? Naona hali yako imebadilika.
Uko sawa.
Kwani si mimi nimekuzoea sana kwamba hali yako anakuwa sometimes anakuwa mzuri. Mbona leo
Unajua mtu ni mtu, saa zingine unabadilika, saa zingine hueleweki uko vipi, lakini
sasa wewe kama anakaa mahali kwa mdosi namna hii, ni nini mbaya? Ni kukula unakula, pesa anapata, anaoga maji ya kutiririka, si ndio? Ile kama mvua ananyesha.
Masai, hapa niko kazi na si kwetu. Nafurahia naoga, lakini najua siku moja nitakuja toka. Kuajiriwa sio kuzaliwa, wewe hujui.
Lakini anasema ponda raha sasa wakati akifika, si ndio hii? Eh? Furahia sasa kama anaoga maji ya kunyesha. Eh?
Ni vizuri, acha nifurahie hizo siku ambazo niko hapa.
Eh? Eh? Si unaona hata mimi saa yote anaangalia geti. Eh? Saa yote anaangalia geti ni nini mbaya anaendelea. Ni kazi ngumu asione hapa.
Ni kweli, lakini sasa si ndio hivyo, mpaka ung'ang'ane na maisha.
Lakini saa wewe anakaa anakula raha maana ako ndani.
Mimi anapata bado anakula
Kule ndani hakuna raha basi kwa taarifa yako.
Je, harufu anaingia kwa chakula saa ile anapika sijui pilau, biriani, ndio vitu.
Harufu?
Wajua hata nyumbani kwetu sina biriani.
Ah, ngoja.
Ni nini?
Mama, nisalimie rafiki yangu hapa. Mambo. Habari yako mama? Mamako. Mamake. Ndio mamake mtoto. Mbona mtoto wamwachilia azunguke zunguke saa hii hana hata viatu, macho haya anapita barabarani ni nini?
Kuna shida tu jamani.
Nini mbaya?
Hata ungetusaidia na chakula, kuna njaa.
Chakula? Chakula hapo ndani mwako. Sio mbaya labda mnafanyia bora. Baba hapa hivi tuone kama tutajigia vitu tutapata. Sasa
Asante.
na huo mtoto umwangalilie kule asome ajue kusoma.
Ni shida, sina uwezo. Huyu ni mtoto wa pili, wengine wako kule nyumbani. Kuna mashida.
Jamani. Na venye mwenyewe ni mzuri. Ungependa kusoma mama? Na mtoto mzuri lakini mzee wako yuko wapi?
Sina mzee.
Ah, una bwana. Huyu ni wangapi sasa?
Huyu ni watatu.
Usijali mama, maisha yatakuja badilika tu siku moja. Usije ukafa moyo.
Lydia, hawa kina nani? Marafiki zako unaletea hapa kwangu?
Sijawaleta, walikuwa wanapita tukawaona.
Unatoa vitu kule ndani, unakuja kupatia mambo wenzako hapa nje.
Hapana, sijatoa vitu ndani, lakini nimewapa tu tuone nilikuwa nao.
Lydia, nilikwambia nini? Cruz. Ona Lydia. Nilikwambia Lydia ni mwizi mkubwa sana.
Lydia amefanya nini safari?
Anatoa vitu kule ndani na kuja kupatia mambo zake hapa nje.
Brand. Brand, utafanya mpaka lini?
Ah, Lydia, ingia kule ndani, tokeni hapa. Huyu Lydia ana nini? Namuona vibaya. Mara huu, mara hii. Hapana. Huyu Lydia lazima atajitu. Nitamfanya kitu mbaya ambaye ataisahau maisha yake yote. Lydia. Lydia. Njoo. Karibu. Umeshindaje?
Niko poa.
Keti.
Nikuchagulia hizi nguo. Najua zinakufaa.
Nguo.
Nguo. Uzioni? Nzuri, lakini zinaweza kufaa wewe. Zikiwa ndogo unaweza zipeleka kwa fundi afungue.
Madam, madam, madam. Hii nguo yote mimi natushia hapa ndani. Shwari.
Unatosha hapo ndani, unaweza enda kwa fundi akubanie hivi kidogo.
Takama. Mimi. Na asante.
Ah,
Makubwa sana haya nguo.
si kubwa. Mbona unakataa Lydia? Ama bado hujanisamehe?
Nilikusamea sio ilipita hivi.
Najua ilipita, lakini hizi nguo najua zitakusaidia.
Ni sawa kama umeona unipe pia ni vizuri, nitashukuru kwa sababu pia mimi mwenyewe ndo huyo nafanya kupambanya maisha.
Ah, najua zitakusaidia. Hizi zimekufaa sana.
Ai, akisi umenisaidia. Si umenisaidia.
Karibu. Najua nimekusaidia pakubwa, lakini zitakusaidia tena zaidi.
Hata nikinituma dukani sasa sitakuwa naona haya.
Hauwezi ona hayo ukiwa na mimi.
Mungu akubariki.
Asante.
Akubariki, nimefurahi, nimeshukuru. Asante.
Karibu.
Naweza enda kwanza nikapime.
Ewe. Waweza enda kupima.
Nguo mimi.
Hello baby.
Yeah.
Nataka niende kwa Kipara kidogo. Tarudi baadaye.
Rudi baadaye.
Yeah.
Ah. Lakini usikae, leo nakuandaa chakula.
Oh. Okay.
Sawa.
Thank you.
Okay.
Oh.
Bye.
Kama nakupenda. Okay baby.
Bye.
Okay.
Okay. Lydia, Lydia, Lydia kila siku anaandaa chakula. Lakini leo na mimi.
Natumai leo umeniletea habari njema. Vipi mwanadada? Endeleaje?
Yupi maana sikuelewi mwana dada yupi? Umenipa mtu nikulindie wewe. Unajua Kipara saa zingine kuwa wazi bwana. Alafu unacheka.
Sinasikia raha. Yule mfanyikazi wako mimi nilimuona mzuri.
Oh, Kipara, Kipara, Kipara.
Uzuri anao ndugu yangu, uzuri anao.
Unaongea kuhusu yule mfanyikazi wangu jamani.
Si ndio? Kwani utamuoa tena?
Yaani siku ile mimi nilijua tu, nilijua kuna kitu. Maana uliomwangalia tu nikajua aha, huyu bwana kuna kitu ataongea.
Si eti ulijua. Yaani ni Mungu mwenyewe ndo alishukisha nifike kwako nije muone. Nilipomwona tu mimi rafiki yangu mimi niliridhika. Sitaki kujua ulimtoa wapi. Mimi mwenyewe najua vile nitakavyofanya mpaka nijue kwako.
Kipara. Acha niongee. Naona umeongea sana. Umemsifu yule mtoto kwamba ni mzuri. Ndio. Lydia yule ni mfanyikazi.
Oh, yote Lydia.
Lydia yule msichana ni mfanyikazi wangu pale ndani. Nimemwajiri. Na kama unavyosema ni mzuri. Sio siri. Lydia ni msichana mzuri, mrembo. Lakini zaidi ya yote tabia yake pia nzuri. Yule mtoto yani
Kabla acha nikwambie, kabla hujamaliza hiyo statement yako, yule mtoto ulikuja hapo kaniambia nitafute mtoto mzuri mwenye na tabia nzuri.
subiri Kipara.
Sasa si nishafika.
Okay. Ungetulia nikaongea nikamaliza history yangu. Unajua sasa wewe unaruka ruka. Tulia nimalize history.
Oh, okay, okay.
Okay, mimi nilikuwa tunaenda pole pole.
Ai. Ehe.
Okay, kumuoa, kutomuoa. Yote baadaye. Mimi nilikuwa yule msichana ni mzuri sura, umbo lake, tabia ndio usiseme. Yule msichana ni mkarimu, mnyenyekevu, mpole. Yaani ana sifa zote za, yaani aitwe bibi ya mtu. Kipara.
Cruise.
Okay, mimi kilichonileta hapa Kipara, nataka nikuulize ushauri wewe kama rafiki yangu.
Shauri gani?
Bwana. Wewe msichana. Ni mfanyikazi wangu.
Shemeji. Ah, si shemeji ni kuhusu kazi bro. Shemeji yako ndio nambambanya bambanya.
Mimi nilikuwa yani sijui nikuelezeje, lakini kulingana na muonekano wangu na vile ninavyoishi mimi na mke wangu. Yaani mke wangu nikimlinganisha yule mfanyikazi wangu, bro, hamtoshei hata.
Cruz, usije ukaniambia kuwa wataka kunipokonya nyama mdomoni.
Nimekuja kwako unishauri vizuri, kwa sababu mahali imefikia mke wangu, unajua ameniambia nini leo? Kitu kimenishangaza.
Nasema
Natoka kwa nyumba nampata jikoni. Hiyo kitu imenishangaza. Na no, toka nimuoe shemeji yako nimekwambia nini?
si sawa kwake nyumbani.
Hajawahi ingia jikoni. Na leo ananisisitiza, ananiambia nini ati usikule nje na kuandalia mwenyewe chakula uje ukule.
Obvious. Obvious anataka kupikia bibi bwanake, anataka kupikia bwanake Cruz.
You are saying obvious kwa sababu kwa mtazamo wangu mimi wewe huelewi.
Siku nyingi hujakula chakula chake. Kwa nini leo asikupikie?
Mimi kwa mtazamo wangu
Na alafu to make it worse, Cruz, sikiza, to make it worse Cruz, yule iweza kuwa amegeuza tabia. Unaelewa? Maana mtu hugeuka.
Cruz, tabia ya mtu haigeuki.
Yes. Sikiza, acha kwambie.
Si rahisi vile unafikiria.
Hello.
Yes, baby.
Mshindaje?
Salama sana vipi?
Poa. Nimekuandalia chakula.
Lakini mke wangu, hii chakula inakaa nyeupe hivi kama hakuna hata supu kidogo.
Supu haikukua. Uliacha pesa ya supu?
Wewe hapa ni mgeni.
Najua mimi si mgeni.
Yaani leo wewe ni wakuneke hii chakula jamani.
Good.
No, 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 no. Akan mimi hii chakula gani umepika lakini?
Si ni chakula?
Usiniambia brand nini, I mean Lydia ndio mpika chakula.
Mimi ndo nimepika hiyo chakula.
Sasa ni chakula gani mke wangu umepika?
Ama umekula huko kwa kipara unajifanya hapa huwezi kula chakula yangu.
Wewe mwenyewe unajua. Nakula nyumbani. Hii chakula siwezi kula. Hii chakula gani umepika leo? Sina kuongelesha.
Ndio hii chakula yenye nimepika.
Lydia yuko wapi?
Nadhani yako huko jikoni.
Lydia.
Na?
Ndio.
Unaita Lydia? Mbona unaita Lydia?
Na?
Habari sasa.
Mzuri.
Nini wewe ndio mpikia chakula ama mama mimi ameamua kuleta ama nini leo inaendelea hapa?
Mimi sijapika hii chakula, lakini yenye nimepika iko jikoni.
Toka lini ukamwacha akapika chakula? Unajua wewe ndio nimekuweka hapo kwa ajili ya kupika chakula.
Juu mimi sipiki. Mimi siwezi pika.
Wewe nakuomba utulie. Namuuliza mimi maswali.
Sijui amepika saa ngapi. Sijui amepikia wapi.
Si jiko ni moja?
Aki mimi yenye nimepika nimeiepua jikoni sasa hivi.
Hebu leta hiyo tuone.
Yaani Lydia anakuletea chakula. Mimi yangu naikataa.
Wewe mwenyewe uone hii chakula mtu anaweza kula.
Kwani chakula inapewa nini?
Kula.
Wewe ni nani huwezi kula?
Wewe kula.
Takula.
Acha tuone chakula inakuwa itakuwa vizuri kabisa.
Itakuwa vizuri, itakuwa vizuri. Acha nione.
Karibuni.
Thank you. Unaona tofauti?
Tofauti gani?
Wewe angalia. Karibu.
Nikaribie nini?
Zikula zote.
Huyu mwanamke atanitafuta na atanipata. Atanipata. Mambo gani anafanya? Sasa hii chakula italiwaje chakula? Yaani nimepatikana. Lakini hata hivyo nitamuonesha kwamba mimi ndo mwanamume wa hii nyumba. Mimi ndo kichwa hapa ndani. Mambo gani haya tunafanyiana? Lydia! Lydia!
Na?
Hebu njoo. Kidogo na rudisha chakula, utakuja kuchukua baadaye. Utakuja kula baadaye, sawa? Baby? Brandy? Baby? Una nini? Ha? Una shida gani?
Lydia.
Lydia ana nini? Ile chakula pale yenye umeleta siku kule ndio nakuuliza ama ni Lydia? Amefanya nini tena Lydia safari?
Lydia ni mwizi.
Lydia ni mwizi. Amefanya nini Lydia?
Ameiba rinda zangu kule chumbani.
What? Ameiba rinda zako? Twende ndani. Twende ndani tumuite Lydia. Twende ndani. Leo atanitambua mimi ni nani. Why Lydia? Why? Kwa nini Lydia afanye hivyo?
Sijui Lydia ni mwizi, nilikwambia huyu msichana ni mwizi.
No. Lydia! Lydia!
Na?
Hebu njoo. Lydia, ulianza lini?
Na? Ni
Nakuuliza ulianza lini hii tabia ya wizi?
wizi?
Yes.
Ni wizi ni
Hapa ndani tuko watu wangapi?
watatu.
Sasa kama mama anasema kuna vitu vimepotea,
Vitu kama nini na haja naambia.
hebu niambie. Nini uone?
Nimekwambia Lydia ni mwizi. Ameiba rinda zangu kule chumbani.
Lydia. Katika watu wote Lydia. Wewe ndio kuiba rinda.
Nimeiba.
Fadhila zote ninazokufanyia Lydia. Kwa nini?
Sijamuibia.
Huja umefanya nini?
Umeniibia.
Sijamuibia, aliniita mwenyewe chumbani.
Nilikuta saa ngapi?
Aliniita mwenyewe akanipa.
Mbona mnachanganya?
Tukuchanganya vipi?
Oho. Walipiga kelele.
Utanisikiza mimi au utasikiza Lydia?
Brandi?
Nimekwambia Lydia ni mwizi.
Brandi ana haki ya kujitetea pia. Mbona wakati akiongea unakuja juu kwa nini?
Ndio nakwambia Lydia ni mwizi. Ameiba rinda zangu. Sio ninyamaze.
Mbona mnachanganya? Wewe unasema Linda umempatia. Au unasema Linda ameiba. Lydia, hebu niambie imekuwaje?
Madam Brandi. Nilidhani tumesameheana yameisha, kumbe ulikuwa unanipangia haya. Kumbe ulikuwa unanipangia haya dadangu.
Tell me the truth. Niambie ukweli. Niambie ukweli.
Utanisikiza mimi au utasikiza Lydia?
Brandi? Ongea, niambie ukweli.
Ndio nakuuliza, utanisikiza mimi ama utasikiza Lydia?
Na haki ya kumsikiza huyu na haki ya kukusikiza wewe.
Sikize basi.
Sababu
Sikiza Lydia.
Brandi! Brandi!
Nimeiba, kesho sijui nini.
No.
Na mimi mgeni wa nani na nilifanya makosa kuja kufanya kazi kwenu.
Dana, please. Usiongee hivyo. Mimi najua wewe ni mfanyikazi na najua mahali nimekutoa.
Mbona mama ananichukia sana?
No, nitaongea na mama. Kila kitu kitakuwa sawa. Please, usilie. Usilie mjee.
Maskini roho safi, maskini roho safi, maskini roho safi.
Hujafa hujaumbika, sone kilemo kamcheka, kwani kesho ni fumbo, ni nani ajuaye? Hujafa hujaumbika, sone kilema ukamcheka, kwani kesho ni fumbo, ni nani ajuaye?